Wazi kwangu,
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 wazi wazi kwangu,
Madam
mlango
wazi,
Rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo la Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi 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 kwangu.
Ningependa tuimbe namba 84 ndio tuweze kumkaribisha mwalimu wa kwanza. 84 chorister.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana.
Twende, we sing.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora yatuletea amani na furaha kweli, mwanga wake ung'aa, urembo wa Yesu. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia
Bwana wa raha.
Itakase kweli ukamsifu leo yeye aliyesema, mimi ndiye njia.
Nasi tukimfuata Mkombozi hapa, atatunywesha tele maji ya uzima. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Siku ya Rafiki mpendwa, mponya wetu leo, umwema ajabu, ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Tukae. Ningependa kumkaribisha mwalimu wa kwanza wa somo la asubuhi kwa Bible study. Tayarishe na swali mnakuwa nao mkononi. Ni kitabu gani? Mwalimu anapoingia ni kitabu gani? Wewe unaona amebeba kitabu gani? Unaona amebeba kitabu gani? Sasa hiyo kitabu amebeba kuwa nayo mkononi tunapomngojea ili tuweze kujifunza somo la asubuhi. Tunaenda wapi? Karibu sana mwalimu.
Wasafiri wa mbinguni, Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Nachukua fursa hii kuwakaribisha kila mmoja mnaokuwa katika sehemu hii na wale ambao wanafuatilia kupitia kwa mtandao jamii. Pia tunawakaribisha na tunawakumbuka somo hii ya kwanza asubuhi ya leo, siku ya Sabato. Tunapoendelea kujifundisha mambo kuhusiana na imani, maana tumekuja kujifundisha, tumeyaacha vyote ambavyo tumekuwa tukifanya juma mzima, wiki mzima, shughuli za kikazi, shughuli za kujenga nchi, shughuli za kujiendeleza kimaendeleo, kiuchumi na pia kifedha. So tumeweza kuacha, alafu tuje katika sehemu hii. So tunataka tukue very serious, maana hatutapoteza muda wowote. Hatuja kuja hapa kupoteza muda, bali kumtukuza na kumwenzi Mungu wetu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. So nawakaribisha sana na mkuwe makini. Kwanza sijui nani ataweza kusafiri nami. Ningependa kama Mesha utakuwa vizuri ukitumika pamoja nami, uweze kupewa microphone alafu tuweze kukimbia chap chap. So ningependa uweze kuanza na kitabu kinaitwa Habakuki 2:20. Na wote ambao mko katika sehemu hii msiko wasikilizaji tu, muweze kuwa na sehemu ambayo mnaandika notes, mnaandika mafungu, mnaandika vyote ambavyo tutajifundisha siku ya leo. Tunakwenda kujifundisha leo ni kwa nini wahubiri ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu wameagizwa waweze kupiga kelele, wameagizwa kwamba waweze kukemea kwamba watu kwa katika sehemu ambayo hawastahili ama wameweza kudanganyika, Waweze kurudi katika sehemu ambaye Mungu mwenyewe aliweka kama utaratibu. Sijui kama umeweza kufika katika kitabu hicho. Habakuki aya yake ni ya 20. Alafu ninaona watu hawajabeba vitabu vya kuandikia, itakuwa ni hatari sana. Soma.
Yumo ndani ya hekalu
Anasema lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake.
lake takatifu.
Ndiyo.
Dunia yote
Anasema dunia yote na ifanye nini?
na inyamaze kimya mbele zake.
Anasema na inyamaze kimya za tumeweza mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tusikuwe na kelele, tunatakiwa tukue tumekaa makini, tumenyamaza mbele zake na kusikiliza yayo ataweza kufundisha. Kimbia katika kitabu cha Isaia 58 aya yake ni ya kwanza. Inatuambia nini? Katika kitabu cha Isaia 58 aya yake ni ya kwanza. Nimesema kwamba leo tunajifundisha ni kwa nini wale wote ambao Mungu aliwateua, ikiwemo manabii, ikiwemo watumishi wake, ikiwemo wa mitume pia, ikiwemo wainjilisti, ikiwemo sisi pia, ni kwa nini lazima tufuate nyayo za wale ambao ni watangulizi wetu katika kupiga kelele, katika kukemea dhambi, katika kuwalainisha watu ambao wameweza kupotoka katika njia za Mwenyezi Mungu waweze kurudi katika njia ambayo Mungu mwenyewe anatuamuru tuweze kuingia katika laini hiyo, alafu mwisho wake tunaweza kumpata katika himaya yake kule juu mbinguni. Soma kitabu hicho,
Isaya 58:1 inasema, piga kelele usiache,
inasemaje? Anasema piga kelele usifanyaje?
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Ndiyo, pasa sauti yako kama tarumbeta.
uwahubirie watu wangu kosa lao,
Anasema uwahubirie watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na Yakobo zao. Teremka aya ya pili hapo.
Walakini wakinitafuta
Anasema walakini wakinitafuta, ndiyo,
kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki,
ehe. Anasema kama vile taifa linalotenda haki,
wasioacha sheria ya Mungu, wao hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
ndiyo, ndiyo, ufurahi kumkaribia Mungu. Mungu anasema kwamba piga kelele usiache, pasa sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu nini? Kosa lao. Tukipiga darubini kule nyuma, kuanzia tangu uumbaji pale katika bustani la Edeni ambapo mwanadamu aliweza kuwekwa kama mlinzi. Shetani amekuwa akizuru mwanadamu kila mara kwa mara, na njia za shetani ama lengo lake ni kumpotosha mwanadamu, ama kupingana na amri za Mwenyezi Mungu, ama kumtoa mwanadamu katika himaya ya Mwenyezi Mungu, kumweka katika himaya yake mwenyewe. Lakini Mungu amekuwa katika kisasi chote watu ambao ni mashauri, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao wanakemea dhambi ndani ya kanisa na pia nje ya kanisa, watu ambao walikuwa hawaogopi chochote, watu ambao walikuwa wanapiga kelele wakikemea dhambi ya taifa, wakikemea dhambi ya jamii, wakikemea dhambi ya kanisa na wakikemea dhambi ya mtu binafsi. Na ndio unaona watu walikuwa wanakasirika wanapotajiwa yale makosa ambayo wameweza kutenda, lakini lazima kazi ya Mwenyezi Mungu ifanye nini? Iweze kuendelea. Lazima watu wapige kelele, lazima watu waweze kuwatajia watu makosa yao, lazima watu waweze kuambiwa hapana, sio sahihi, kwa sababu mfano ya kweli mahali kuwa kweli ujue kwamba kwa unahitaji nini? Unahitaji ulinzi wa Mwenyezi Mungu, maana wale watu wanaweza wakakuinukia na waweze kukudhuru, hata wataweza kukuangamiza kabisa. Sasa hebu ruka katika kitabu cha, tunaendelea, tuangalie mfano moja tu. Twende katika kitabu cha Yona.
Yona 2 aya yake ni ya pili, inasema nini? Yona 2 aya yake ni ya,
Kitabu ni cha Yona 2:2.
ama unaweza anza 1:2, itakuwa ni vizuri pia, inaleta habari ile ile tu. 1:2 katika kitabu cha Yona inasemaje? Anza upya hapo katika aya ya kwanza. Basi neno la Bwana.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
Anasema basi neno la Bwana lilimjia Yona,
mwana wa Amitai,
akamwambia Yona, ondoka uende Ninawi.
mji ule mkubwa,
Anasema mji ule mkubwa.
ukapige kelele juu yake,
Akasema ukapige nini?
kelele juu yake,
Ukapiga kelele juu yake,
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
kwani uovu wao. Kwa hivyo Yona pia tunapata ya kwamba akaende katika mji wa Ninawi, maana uovu ulikuwa inaenea. Alikuwa hubiri watu kwa sala na taifa la Ninawi wamekengeuka katika kumfuata Mungu wa pekee wa kweli, wakavisujudia nini? Sanamu. Wakaanza kufanya mambo ya usherati, wakaanza kufanya mambo ya usinzi, wakaanza kufanya mambo ambayo ilikuwa ni machukizo mbele ya Bwana. Ndiposa sasa Mungu akamchagua Yona mwenyewe akaende katika Ninawi, akakuwa kielelezo, akakuwa ndiye anapiga kelele akiwakumbusha watu nini? Ya kwamba wanafanya kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hebu tuangalie kwa mfano moja tu, wale ambao walikuwa wanatumwa na Mwenyezi Mungu, ikiwemo pia sisi tutakapokuwa katika viwanjani, tutakapokuwa katika popote tutakapoenda kupeleka ujumbe, tutakapopasa sauti kule katika njia panda, tutakapokuwa tunawahubiria watu kosa lao, tunawaambia watu watoke katika kuabudu sanamu, tutakapokuwa tunawaambia watu ya kwamba wametoka katika taratibu ya Mwenyezi Mungu, lazima tutaweza kutukanwa, kukejeliwa na hata pengine kupigwa, hata kuuawa. Hebu tukimbia katika kitabu cha Yeremia 26 aya yake ni ya pili. Tuangalie naye Yeremia aliweza kupitia nini? Yeremia aliweza kupitia shida mingi sana. Na Yeremia, acha niwaambie, Yeremia alikuwa anahubiri, anapigwa mabakora, alikuwa anafungwa gereza, alikuwa anapewa chakula cha taabu. Na hata ukifika katika kitabu cha hiyo Yeremia katika 38 unapata ya kwamba Yeremia aliweza kuingizwa katika sewage, shimo la sewage, akakaa huko. Hebu niambie mazingira gani ambayo ndani ya septic ama ndani ya sewage kule kunakuwa na harufu mbaya, kunakuwa na vidudu, inakuwa ni mahali ambapo si nzuri katika hali ya mwanadamu kukaa. Lakini Yeremia aliweza kutundikwa huko, aliweza kuingizwa huko, lakini aliweza kuvurutwa na nyororo wakati aliona kwamba amezimia, alikuwa hawezi, alikuwa amekuwa mnyonge, lakini hakuacha. Ndipo nakwambia Yeremia alitandikwa, alipigwa, aliteswa, mpaka wakati mwingine alikuwa anasema kwamba haendi. Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, nimekuja nikuambia waache kufanya uzinzi, waache kufanya maovu. Yeremia ilifika mahali haendi, alikuwa anaenda anaota vibaya, alikuwa anaenda anakaa vibaya. Yaani alikuwa anasema kwamba alipokuwa hahubiri, anaposema kwamba siendi, kuna mambo ambayo alikuwa anamchoma ndani yake, anastukia tena ameenda kuhubiri, licha ya kwamba alikuwa anapigwa anazirai. Hebu tuende katika kitabu hicho ya Yeremia 26 aya yake ni ya kwanza kuteremka, tusikie Yeremia alipitia shida gani. 22, 26:2 ama mwanzo yake hapo nasemaje?
Yeremia 26:1. Mwanzo wa kumiliki kwake Yoakimu
Anasema mwanzo wa kumiliki kwake Yehoyakimu Twende, twende,
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilitoka kwa Bwana kusema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
teremka kabisa. Kusemaje? Bwana asema hivi. Anamwambia Yeremia kwamba asimame katika uwanja wa nyumba ya Bwana. Aseme nini?
useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Twende. Yaani wajao ili kuabudu katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Kumbe wanaoenda kuhubiriwa ni watu ambao ni nani? Watu ambao wanaodai kwamba wanafanya ibada kwa Mungu, lakini kumbe wanafanya uovu, kumbe wanaficha uovu. Lakini tena pia tukiangalia katika siku za leo, lazima pia tuweze kuhubiri dhambi za makanisa, dhambi za taifa na dhambi za kila mtu binafsi. Tuende.
Sema nao maneno yote ninayokuamuru,
Anaambia kwamba aseme na wao maneno yote aliyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Ehe.
kuwaambia usizuie hata neno moja,
Anamwambia usizuie hata neno moja, yaani usiwafiche hao watu hata neno moja. Ehe.
labda watasikia na kughairi na kuacha kila mtu njia yake
Anasema hivi, labda watasikia na kughairi nini na kuacha kila mtu njia yake haya, ili
mbaya. Hili ninayo ghairi mabaya mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
ni agairi. Ehe. Ehe. Ndiyo
Nawe utawaambia
utawaambia Bwana asema hivi,
kama hamtaki
ikiwa hamtaki kusikia mimi Bwana.
kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu,
Ehe. Ndiyo.
kuyasikiliza maneno ya watu wangu manabii ninao watuma kwenu.
Ehe. Ndiyo.
Naam, nikiondoka mapema
Anasema na nikiondoka mapema na kuwatuma,
na kuma, lakini nyinyi hamkuwasikiliza.
lakini ninyi hamkuwasikiliza niliyowatuma mbele yenu. Ehe.
Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia.
Tuende. Ehe. Anasema nitaufanya kuwa laana kwa nini? Kwa mataifa zote za dunia. Tuende.
Na makuhani na manabii
Sikiliza sasa, waliokuwa katika nyumba ya Bwana, waliokuwa ibada pale, kulikuwa na makuhani, kulikuwa na nani pia? Kulikuwa na watu wafanya nini? Aje? Akamsikia Yeremia.
na watu wote wakamsikia hapo aliposema maneno haya
Akamsikia Yeremia. Wakati alikuwa Yeremia anapiga kelele, makuhani, manabii na watu wote waliokuwa wanasujudu kule katika hekalu walimsikia Yeremia akihubiri, wakafanyaje?
katika nyumba ya Bwana.
Ndiyo,
Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno aliyoamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani
ndiyo. Ehe. Ndipo hao makuhani wakafanya nini?
na manabii na watu wote wakamkamata,
Na manabii walimletea chakula,
wakamkamata, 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 wakisema, Yeremia,
walimletea juice, walimletea soda. Wakamkamata nani? Wakamkamata nani? Aliyekuwa anapiga kelele katika sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya ibada. Alafu nini?
wakisema,
Wakamwambia nini Yeremia?
bila shaka utakufa, bila shaka utakufa, bila shaka utakufa,
Ati nini? Ati nini? Yaani wakamwambia kwa bila shaka utafanyaje? Bila shaka utakufa.
utakufa.
Alafu
Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa?
twende. Achia hapo. Akamwambia kwamba Yeremia, lazima wewe utakufa. Kwa kwanza, unapomwambia mtu ukweli, ukweli wa Mwenyezi Mungu haupendwi na watu. Watu wanapohubiriwa makosa yao hawataki. Watu wanapotajiwa dhambi zao hawataki. Watu wanapoambia kwamba wamemwacha Mungu wa pekee wa kweli hawataki. Wanataka kumuongoza Mungu, hawataki kuongozwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni watu ambao ni vichwa ngumu kiasi kwamba wanataka kumuongoza Mwenyezi Mungu, hawataki kuongozwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, hawataki kuambiwa yaliyo mema, hawataki waambiwa yaliyo ya ukweli. Hakika pia sisi ujue ya kwamba tutaudhiwa, maana wale ambao walitutangulia waliweza kufanyiwa vivyo hivyo.
Kwa hivyo pia sisi tunapoenda kuhubiri tusizuie neno hata moja, tuwahubirie watu kosa lao, tuambie watu wameacha njia za Mwenyezi Mungu, tuambie ya kwamba waweze kumrudia Mungu wa pekee wa kweli, ndipo maovu yaweze kupungua katika nchi. Na ndio unaona majanga yamezidi. Tunapata ya kwamba watu saa hizi afadhali hata kukutana na mnyama kuliko kukutana na mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu amekuwa hatari kiasi kwamba imekuwa hata afadhali ukutane na simba, ukutane hata na ndovu, lakini usikutane na mwanadamu mwenzako, maana mwanadamu atakumaliza kabisa. Huenda hata mnyama akaweza kukuhurumia, lakini nakuambia mwanadamu atakudunga visu, atakunyonga, atakuua kabisa. Yaani watu wameweza kuharibika kiasi kwamba dunia imeweza kuingia katika hali ambayo haijawahi kuwa hivyo, maana watu sasa wamekuwa ni watu ambao wameweza kukengeuka zaidi. Hebu tuende kuangalia ukemeaji wa dhambi. Watu wanaokemea dhambi wanakuwa na sifa gani, na lazima waweze kuzuia neno ama waweze kusema kila kitu ambacho Mungu ameweza kuamuru. Twende katika kitabu cha Pambano Kuu, katika ukurasa wa 500, nafikiri katika mabano 500, 500, 500 na ngapi? Weza kufika ni sura gani? Ni katika sura ya 30. Tunakwenda tusikilize naye inasema namna gani katika kitabu hiki ambacho kinaitwa sura ya 29. Sura ya 29. Mahali inaanza ile ile. Anasema hivi, ama acha nianze hapo kwenye inaanza na kauli. Kwa kauli moja na kwa pamoja. Ninasoma hapo. Kwa hivyo ninakuomba ninakushauri uweze kufuatilia. Inasema, tunasoma kitabu cha Pambano Kuu sura ya 29. Inasema kwa kauli moja na kwa pamoja, Shetani na jeshi lake walitupa lawama zote za uasi wao kwa Kristo, wakisema kwamba kama wasingelishtumiwa wasingeliasi kamwe. Kwa hiyo kutokana na ukaidi na ufedhuli katika uasi wao, kutafuta kwa kiburi kupindua serikali ya Mungu, tena kwa kukufuru, wakidai wao wenyewe kutokuwa na hatia kwa utawala kandamizi, mwasi mkuu na washirika wake hatimaye walifukuzwa kutoka mbinguni. Anasema roho ile ile iliyowashawishi na kuchochea uasi mbinguni bado inachochea uasi duniani. Bado inachochea nini? Uasi katika dunia. Sasa shetani anaendeleza pamoja na wanadamu sera. Anasema shetani anaendeleza pamoja na wanadamu. Sasa alipowafanya ya kwamba malaika waliokuwa mbinguni akaweza kuwahadaa na kuwadanganya, wakaweza kuwa upande wake, na ndio tunawaita sasa majini ama mapepo wabaya. Walipotupwa katika dunia, walikuja kuendeleza uasi ule ule kwa mwanadamu, na akawageuza wanadamu sasa wamekuwa katika upande wake, na ndio wanaendeleza sera za shetani. Na huenda ikawa kwamba wewe unaweza kuwa ambao wanaendeleza sera za shetani. Anasema hivi, ukemeaji wa dhambi bado unaamsha na kuchochea roho ya chuki na upinzani. Anasema hivi, ukemeaji wa dhambi bado unaamsha na kuchochea roho ya chuki na upinzani. Wakati ujumbe wa Mungu wa onyo unapoguza dhamiri, shetani huwaongoza watu kujihesabia haki wao wenyewe na kutafuta kuungwa mkono na wengine katika mwenendo wa dhambi zao. Badala ya kurekebisha makosa yao, wanachochea hasira dhidi ya mkemeaji. Unasikiliza? Shetani Anapogeuza watu wakuwe mawakala wake, anapofanya watu wakuwe watu ambao wanaendekeza kazi ya shetani. Mkemeaji wa dhambi anapoenda kukemea dhambi, anasema anaamsha upinzani kati ya watu, na anapoanzisha upinzani, anasema anachochea hasira kwa watu. Watu wanakuwa na hasira mingi, watu wanakuwa wanakasirika kwa sababu ya kuambiwa makosa yao, wanapotajiwa maovu yao, wanapotajiwa shida ambayo wanaweza kufanya kwa kuikataa na kuikanyagisha chini amri za Mwenyezi Mungu, watu wanachochea hasira. Watu wanachochea hasira, kama jinsi ambavyo tumepata kwamba makuhani, manabii na watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika hekalu la Mungu waliweza kuchochea nini? Waliweza kuchochea hasira na wakaweza wakamkamata Yeremia na wakamwambia kwamba hakika wewe utafanyaje? Hakika wewe utakufa. Sasa lazima utachochea nini? Kukemea dhambi, kupiga kelele, kupaza sauti kama tarumbeta, unachochea nini? Unachochea hasira. Anasema shetani waongoza watu kujihesabia haki wao wenyewe na kutafuta kuungwa mkono na wengine kwa mwenendo wao wa dhambi. Yaani sasa dhambi ukiangalia sasa, ndugu zangu na dada zangu, unapata kwamba dhambi sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Watu sasa hawaogopi dhambi. Watu sasa hawana shida na wanapofanya dhambi, wanapoendelea kufanya uzinzi, wanapoendelea kufanya usherati, wanapoendelea kufanya mambo ambayo ni mkizo mbele ya Bwana, wanaona kana kwamba sasa si kitu Mungu. Yaani wamechochea dhambi ionekane kana kwamba ni kitu cha kawaida tu. Lakini sasa tunatakiwa kuwa ni watu ambao ni tofauti na wale ambao wanaodai kwamba wanakataa amri za Mwenyezi Mungu, wanakataa shida ambayo, yani wanakataa maagizo ambayo Mungu mwenyewe amewaagiza waweze kupitia. Na mkemeaji wa dhambi anapoenda kuwakaripia, anapoenda kuwakemea dhambi zao, tunapata kwamba wanakataa maagizo kupitia kwa wajumbe ambao Mungu ameweza kuwachagua. Anaendelea kusema hivi, badala ya kurekebisha makosa yao wanachochea hasira. Yaani badala ya mtu kuambia kwamba uachane na sanamu, mtu haachani na sanamu. Ama mchai kutana na mtu ambaye anajua kabisa anaabudu sanamu, ambaye kabisa anajua kwamba ako na sanamu katika nyumba zake, ambaye kabisa anajua kwamba amekataana na njia za Mwenyezi Mungu. Unapomwambia kwamba aachane na sanamu, sijui kama mtu huyo kama ataweza kukufurahia. Unapomwambia kwamba Mungu anasema kwamba hataki sanamu, uweze kumwabudu yeye peke yake, sijui kama huyo mtu anaweza akakufurahia. Sijui hata kama huyo mtu anaweza akakuongelesha vizuri, lakini lazima ataamusha upinzani, licha ya kwamba kabisa anajua ya kwamba anaabudu sanamu, lakini hataki kuambia kwamba anaabudu sanamu. Na ni ukweli kabisa anajua kwamba ako na jiwe analiinamia, lakini hataki kukubali ya kwamba hiyo ni nini? Hiyo ni sanamu. Anakataa na anaanza kuchochea hasira, badala ya kurekebisha, badala ya kufanya uchunguzi, badala ya kurudi kwa Biblia angalie kile ambacho Mungu anasema katika Biblia ya kwamba usiwe na miungu mingine. Anakataa na anaweza hata akakuua, ama anaweza hata akakutumia wakora, kwa sababu umemwambia ukweli. Ukweli siku zote inakuwa ni mchungu. Badala ya watu warekebike, inachochea hasira ndani yao. Badala ya kurekebisha makosa yao, wanachochea hasira dhidi ya mkemeaji, kana kwamba yeye ndiye kiini cha tatizo. Kuanzia nyakati za Abeli mwenye haki hadi katika wakati wetu wenyewe. Hiyo ndiyo roho ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa wale ambao hudhubutu kukemea dhambi za watu. Kuanzia kwa wapi? Kuanzia kwa Abeli. Maana tukiangalia Abeli aliweza kumtolea Mungu dhabihu ambayo ilikuwa ni njema, na ilianza kumchochea mwenzake ambaye ndiye ndugu yake Kaini. Kaini akaanza kuingiza hasira alipoangalia kwamba Mungu ametakabali ile dhabihu ambaye Abeli aliweza kuitoa. Na ilitokea nini baadaye? Matokeo ilikuwa ni gani?
Kaini alimuinukia Abeli na akamuua. Sasa katika siku za leo Kaini wako wamejaa dunia, na unapoambia kwamba wanatoa dhabihu zilizo mbaya katika hekalu la Mwenyezi Mungu, wanatoa dhabihu ambazo ni chukizo katika himaya ya Mwenyezi Mungu, wanainukia Abeli ambaye ndio mkemeaji, wanaweza kuua na wataweza kuangamiza Abeli ambaye ni Abeli wa siku za leo. Maana Kaini na Abeli wa siku za leo wako mpaka sasa. Unaona jinsi ambavyo dunia inakwenda. Unaona jinsi ambavyo dunia inavyojirudia katika historia yake. Sasa katika hiyo Pambano Kuu, tukienda katika kitabu hichi cha Pambano Kuu, katika sura hiyo hiyo tunapoelekea kuhitimisha, maana ninaona ya kwamba masaa nayo unajua tumeanza kama tumechelewa sana. Kwanza watu waweze kujipanga sana, wasije wakawa wanachelewa wanapokuja kanisani, lakini wanapokwenda katika shughuli zao wanafanya nini? Wanaweza hata kuamkia mapema, lakini hiyo ni tatizo ya watu ambao wanajiita ni watu wa Mungu. Unajua tunapoenzi kazi zetu kuliko tunavyomuenzi Mungu ama tunavyoenzi kazi yake, tutakuwa pia ni wale ambao tunatakiwa kukemewa pia, si ndio? Maana unakuta kwamba anatoka sehemu ambaye ni mbali kabisa, lakini unapata kwamba anawahi katika kazi yake mapema, lakini inapofika ya kwamba siku hii ni siku ya Sabato, unapata ya kwamba mtu anaanza kuamka saa 1:30 ama hata mwingine anaamka saa 2, saa 3 ndio anaanza kujitayarisha, alafu saa 4 ndio anafika wapi? Sasa somo la kwanza ishafanya nini? Ishapita. Sasa utakuta kwamba umepitwa na mengi kwa sababu na mtakuwa hata kwanza mnawavunja moyo watu ambao wanatumika hapa mbele, maana anashindwa hata sasa atakuja kuhutubia kweli viti. Haitakuwa ni vizuri kabisa, kwa sababu Mungu anatutaka sisi tufanye nini? Anatutaka tuweze kuwa ni wenye kuwahi mapema, kwa sababu pia hiyo ni kuonyesha upendo wetu kwake. Na tunapoonyesha kwamba tuko careless ama tunapoonyesha hatuna umakini sana katika kumwenzi ni Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba sisi hatumpendi, licha ya kwamba yeye alitupenda. So mimi nafikiri ya kwamba hiyo ni kitu ambacho unatakiwa sana kuliwazia ama kulitafakari sana. Sasa katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, katika page 422 ama katika mabano ni 508 ama 509 paragraph 1. Hii ni 509 paragraph 1. Anasema hivi: Shetani mara nyingi hufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana kupitia wale ambao hawadhaniwi kuwa chini ya uongozi wake. Unajua, ninataka niwaonyeshe kupitia kwa roho ya unabii na Biblia ya kwamba adui si kwamba ni watu ambao ni watu wa mataifa ama tunasema ni watu wa dunia, ndio tunaweza sema ya kwamba ni watu ambao wanatumika na shetani katika kuileta dhara katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Hapana, tunaambia kwamba hata watu ambao hawezi ukadhania ya kwamba wanaweza tumika na shetani, wacha kufinya hiyo kitu. Wale ambao wanaweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wanadhaniwa kusimama katika mimbari zetu, ndio pia wanaweza wakatumika na shetani katika kuiharibu na kufanya kazi ya injili kuwa mgumu katika enzi zetu. Anasema kazi kwa ufanisi ambao hawezi wako chini ya himaya ya shetani. Hao ndio shetani anawatumia pakubwa. Wale ambao wanasema kwamba Bwana asifiwe, hao ndio Mungu, hao ndio wanakuwa adui wa Mungu kisirisiri, lakini wanafanyia kazi shetani kisiri, na ndio wanaweza kuharibu mpaka kundi mzima. Wanaharibu mpaka nini? Mpaka kundi mzima. Anasema hivi, nabii anaendelea kusema, Watu wenye vipaji na wenye elimu hupendwa na kuheshimiwa sana, kana kwamba sifa hizi zinaweza kulipia kosa bila kuwepo kwa ujaji wa Mungu au kuwapatia watu haki ya fadhila zake. Yaani watu ambao wamesoma sana, watu ambao tunasema kwamba wameenda mpaka university, wako na stahashada, wako na macertificate zao vizuri. Tunapata ya kwamba mtu amefanya masters, amefanya degree, sijui ako na certificate, sijui inatoshana aje, mtu mpaka ameongezea sasa ya biolojia ako nayo. Wanapokuja katika kanisa, au wanapewa viti vya mbele, wanapewa priority ya kwanza. Hao ndio shetani anawatumia. Hao ndio shetani kwanza anawakamata, maana anajua ya kwamba anapokamata watu hao wanaojiita viongozi, atakuwa amekamata nini? Amekamata kundi mzima, na ukemeaji wa dhambi hakutakuwepo ndani ya kanisa. Hebu angalia hata katika kanisa ambalo tumetoka katika Seventh Day Adventist, wale ambao wanajiita Waadventista wa Sabato, sasa tunapata ya kwamba wameenzi sana yaani wamefurahia ama wamependa sana elimu za kidunia. Unapata ya kwamba mtu anasema kwamba mimi ni profesa fulani, yani ni pastor, lakini anaanza kwanza kwa cheo cha kidunia, alafu anamalizia sasa kusema kwamba mimi sijui ni so and so, profesa fulani, sijui nimefanya degree fulani. Yani anaanza jina lake kwanza katika sifa za kielimu za kidunia, alafu anamalizia sasa profession yake, sijui pastor fulani. Hao ndio wanaenziwa na kanisa sasa. Alafu ukiangalia katika kanisa hilo ukemeaji wa dhambi hakuna. Sasa pale watu wanakula vibaya, pale watu wanavaa vibaya, pale watu wanafanya uzinzi, pale watu hata wanafanya mauaji katika pulpit. Mara ngapi tumekuwa tukiona watu wanabeba visu, wanadunga watu kwa sababu ya uchochezi wa mapenzi ya haramu. Yaani ukemeaji wa dhambi imekuwa hafifu. Shetani anawatumia viongozi, anawatumia watu ambao wanatakiwa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, anawageuza wafanye kazi ya kuharibu kundi. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni kazi ya shetani. Sasa katika wana matengenezo pia wale kuna watu ambao pia wanafanya nini? Wanakuwa exalted. Yaani kuna watu ambao wanajiinua, wanajileta juu, kana kwamba sasa kila kitu ni kama hao ndio wanafanya katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu kuna vipawa. Kuna wale watu ambao pia wanainuliwa, maana tukiangalia hata Kristo alipokuwa duniani, Yesu alipozaliwa alikuta barasa la Wayahudi waliokuwa wanasema kwamba wanajua, wasomi, watu ambao walikuwa na macertificate zao, watu ambao walikuwa wanaonekana ni intelligent people, watu ambao walikuwa wanajua kwamba wanafanya ibada. Lakini tuliona nini? Yesu aliachana na Sanhedrin, aliachana na baraza la Wayahudi, akaachana na kanisa la Wayahudi, akachagua watu ambao watu walikuwa wana despise katika community, waliokuwa wanaonekana hawana value yoyote katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Alichukua wavuvi, alichukua wakulima, aliwachukua watu ambao walikuwa wanaonekana kama si watu katika kijiji. Lakini hebu niambie, walipovuviwa Roho Mtakatifu walifanya kazi, na ndipo unapata ya kwamba wakati walikuwa wanafanya kazi ya ajabu ambayo haikuwa ifanyika katika dunia hii, Wayahudi wale wale waliokuwa wanajiita ni wasomi, waliokuwa wanasema kwamba wako na macertificate, waliokuwa wanasema ya kwamba wako na cheo, walikuwa wanakasirika, walikuwa wanawaonea wivu, walikuwa wanatafuta jinsi ambavyo wataweza kuwaua, na waliweza kuwamaliza, waliwatambaliza watu wa Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwa hivi katika kipindi cha leo, unapoonekana ya kwamba unakemea dhambi, wale ambao watakuwa wapinzani wako wa kwanza ni watu wa dini. Viongozi wa dini ndio wanasema ya kwamba wafungie hawa watu mkutano, hawa watu wanakwenda kinyume na utaratibu wetu. Wana conference gani? Hawa wametumwa na division gani? Hawa wanahubiri kwa mamlaka ya nani? Ama sio hivyo, watu wa Mungu? Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Sasa ya shetani amewageuza viongozi, wamekuwa sasa ndio watu wake wa mkono kabisa. Hao ndio watu wake wa mkono. Sasa ukemeaji wa dhambi hakuna.
Sasa starehe iko katika kanisa la ambalo lingestahili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wanaanza kufanya kazi ambayo ni kinyume kabisa na neno la Mwenyezi Mungu. Nabii anasema hivi, anaendelea kutuambia hivi. Wacha nirudie hapo. Watu wenye vipaji na wenye elimu hujiona wenyewe kwamba wao ndio zawadi ya Mungu. Yaani unapokuwa na elimu unaona kwamba, ama unadhani ya kwamba kwenda kusoma theolojia ni kujua, ama unadhani ya kwamba kusema kukariri mafungu katika kichwa chako ni kujua. Nani alikudanganya? Hata shetani si alikuwa anatiririsha mafungu. Yesu anamwambia imeandikwa, na yeye anatumia nini? Anatumia nini?
Imeandikwa.
Anatumia imeandikwa pia. Yesu anaposema kwamba imeandikwa, hata yeye anatoa imeandika, imeandikwa. Sasa unadhani ya kwamba ni nini shetani hajui? Kwa hivyo hiyo elimu yao wajiwekee wenyewe. Mungu anainua watu ambao watu wanaoona kwamba hawana nini? Hawana chochote katika dunia. Anasema hivi, anaendelea kusema, lakini kumbe hizi zinafanya kutoa nafasi ya ujaji wa Mungu badala ya kumleta mtu karibu na Mungu, zinampeleka mbali kutoka kwake, kisha zinageuka kuwa laana na mtego. Dhana walio nayo watu wengi ni kwamba wote wanaoonekana kwamba ni waungwana au wataua ni lazima kwa namna fulani wamvae Kristo. Lazima wamvae Kristo. Usikuwe kwamba wewe ni mtumishi kwa jina tu. Usikuwe ni wewe ni mtu ambaye unavaa suti, unavaa tai, unabeba Biblia, unabeba vitabu vya roho ya unabii, lakini haujamvaa Kristo ndani yako. Itakuwa ni hasara ndugu yangu. Utakuwa hata wewe unatakiwa kukemea, unatakiwa kemeo pia. Anasema hivi, anaendelea kutuambia hivi, anaendelea kusema hivi, wanatakiwa wavae Kristo. Kamwe hakujawahi kuwepo kosa kubwa kama hilo. Sifa hizi zinapaswa kumneemesha kila Mkristo, kwa kuwa zingekuwa mvuto wenye nguvu kubwa kwa faida ya dini ya kweli, lakini ni lazima ziwekwe wakfu kwa Mungu, ama zitakuwa pia nguvu kwa ajili ya uovu. Watu wengi wenye elimu waliostaarabika na wenye mwenendo mzuri ambao hawawezi kujishusha kwa kile ambacho kwa kawaida kinahesabiwa kama tendo la upotovu ni vyombo vinavyonolewa mkononi mwa shetani. Tabia ya udanganyifu ya mvuto wake wenye kudhuru kwa siri na mfano wake humfanya kuwa adui hatari na wa kazi ya Kristo kuliko wale ambao ni mbumbumbu wasiostaarabika. Kwa hivyo watu ambao wanakuwa katika hali hatari zaidi ni watu ambao wanajiita ni watu wa Mungu, viongozi wanaosimama katika mimbari, wanaohutubu, wanaofanya mahubiri. Hao ndio wanaweza kutumika wakuwa mawakala makubwa ama mawakala wakubwa wa shetani. Mawakala wakubwa wa nani? Wa shetani. Sasa nataka tuende katika kitabu cha Ellen G. White, Roho ya Unabii bado. Katika kitabu kinaitwa 1888 Materials. 1888 Materials. Alafu page ni 1646 paragraph 6. Sijui kama umeweza kupata 1888 Materials 1846 paragraph 6. 1846 paragraph ni ya 6. Mumefika hapo wapendwa? Ama imewatatiza? Unajua hii kusearch na 1888 watu wengi wanashindwa. Umeshindwa? 1888 Materials, unaandika tu 1888 alafu unaweka spacing alafu unaandika 1646 paragraph 6. Umepata? Mumeweza kupata? Nani amepata? Mkono juu. Mtaandika baadaye basi, alafu mta search. Ni 1888 Materials 1646. Inasema hivi, ni paragraph ya 6. Inasema wengi watasimama kwenye mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao. Wengi watasimama kwenye mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao, ukiwashwa kutoka kwenye tochi ya shetani ya kuzimu.
Yaani kuna watu hapa mbele watakuwa wanamulika tochi, watakuwa wanafanya kazi ya kuhubiri, lakini wanahubiri maneno ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hivyo watakuwa na nena kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watakuwa na nena yaliyo ya shetani, yaliyo ya kuzimu, maneno yatoka kwenye kuzimu. Anasema hivi, wengi watasimama kwenye mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao, ukiwashwa kutoka kwenye tochi ya shetani ya kuzimu. Ikiwa mashaka ya kutoamini vitadhaminiwa, wahudumu waaminifu wataondolewa kutoka kwa watu wanaofikiri wanajua mengi. Kama ungalijua, alisema Kristo, hata wewe katika siku hii mambo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa hivyo anasema yamefichwa machoni pako. Hebu tuende katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, nafikiri Yohana 11. Yohana 11 kama sikosei. Yohana 11 20 na ngapi? 21. Hebu tuende 21 ama 22. 22. Nafikiri Yohana ama Yohana ama ni Mathayo. Wacha niweze kuangalia. Maana anasema kwamba uliwaficha wenye hekima na akawafunulia nani? Wacha niwaonyeshe. Ni Mathayo. Ni Mathayo. Mathayo 21. Mathayo 21 aya yake ni ya 25.
Somo.
Isomwe hiyo.
Mathayo 20.
Mathayo 11:25. Inasema aje mtumishi?
Inasema,
Ehe.
wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
ehe, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima,
Anasema kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima.
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili,
Anasema kwa kuwa uliwaficha mambo haya wenye nini? Wenye hekima na akili.
ukawafunulia watoto wachanga.
Ati ukawafunulia nani?
Watoto wachanga.
Ukawafunulia watoto wachanga. Kwa sababu wenye hekima wanaonekana ni kana kwamba yani ni kiburi. Wanasema nimesoma, utaniambia nini wewe usiyesoma? Wewe haujaingia hata katika chuo kikuu, wewe haujaenda katika theolojia, haujasomea theolojia, wewe utanifundisha nini? Wanaonekana kujua mengi, lakini hawajui chochote, hawajui chochote. Kwa hivyo Mungu hawatumii watu kama wale wanaojigamba, anawatumia wanyenyekevu katika kuendeleza kazi ambayo walio na hekima ama wenye akili wameshindwa kufanya, maana wanajiletea sifa wenyewe, hawataki kumletea Mwenyezi Mungu sifa, ila wanajiletea sifa mwenyewe. Na ndio unaona anasema kwamba wengi watakuja kusimama katika mimbari na tochi ambayo wanamulika naye, lakini anatoka kuzimu. Na ndio Kristo akawaambia nini? Akawaambia ya kwamba akawaambia kama ungalijua, alisema Kristo, hata wewe katika siku hii mambo ya wapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Kwa hivyo wamefichiwa machoni pao. Hao ndio wanatakiwa wakuwe walinzi, lakini si walinzi ambao ni walinzi wa ukweli. Ni walinzi ambao hawana nini? Hawana ulinzi. Yaani ni messengers without the message. Messengers without the message. Hawana message, lakini wanajiita messengers. Watu ambao wanatakiwa kupiga kelele hawapigi. Watu ambao wanatakiwa kupasa sauti kama hawapasi. Isaya aliwaita nani? Mbwa walio nini? Mbwa walio bubu, wasiofanya nini? Wasiofahamu neno. Sasa tusikuwe kama wale watu, ndugu zangu. Kazi ya Mwenyezi Mungu iko kubwa. Anasema kazi ni mingi, lakini watenda kazi ni wanani? Ni wachache. Na hawa wachache ndio wanaochukiwa katika ulimwengu, ndio wanaokuwa despised katika dunia ya leo. Tunatakiwa kukuwa ni watu ambao tunakemea dhambi, wakati wowote. Sasa tunaenda katika kitabu hicho cha Pambano Kuu bado. Tuangalie, hebu tuangalie wakati Kristo aliweza kuingia katika dunia, wakati aliweza kuzaliwa. Tuende katika kitabu cha Pambano Kuu. Fungua kitabu cha Pambano Kuu mpendwa. Tuangalie katika kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu ni cha Pambano Kuu. Tunasoma kitabu cha Pambano Kuu page 265 ama katika mabano ni 314 paragraph 1. 314 paragraph 1 kwa wale ambao wanafungua katika application. Tunaendelea kujifundisha namna ambavyo shetani anapitia wajumbe wanaosimama katika mimbari ili waweze kupotosha na kuharibu kazi ya Mwenyezi Mungu. Inasoma hivi: Malaika alizuru nchi kuona ambao wanajiandaa kumlaki Yesu Kristo. Ukumbuke ya kwamba Yesu alipokuwa anapangiwa kuzaliwa, malaika kwanza alitumwa kuzuru nchi kwanza ili kuangalia angalau kama kuna mmoja ambaye amejiandaa kumlaki Yesu. Sasa ukumbuke ya kwamba watu ambao walikuwa na nuru kuhusiana na Mesia ambaye alikuwa azaliwe walikuwa ni kina nani? Watu wa mataifa ama ni Waisraeli? Ninawauliza swali, mmenyamaza. Watu ambao wangekuwa mstari wa mbele kujua wakati Mesia anazaliwa ni watu wa mataifa ama ni watu wa wana wa Israeli?
Wana wa Israeli.
Si ilikuwa ni wana wa Israeli? Lakini utakuta kwamba wana wa Israeli walikuwa sasa hawajui mpaka wa leo. Unajua mpaka sasa Wayahudi bado wanangoja Yesu aweze kuzaliwa. Unajua mpaka sasa hawajui ya kwamba Mesia alizaliwa. Mpaka sasa vile tunamsubiri arudi mara ya pili, wao wanasubiri akuja mara ngapi? Mara ya kwanza. Si ni hatari sana hiyo?
Tunasoma katika kuja kwake mara ya pili walichukulia ndio mara ya kwanza. So ina maana vile tunamngoja arudi mara ya pili, au sasa wataona ndio mara ya kwanza.
Kabisa. Unaona, na ni watu ambao walikuwa mstari wa mbele, hawa ndio wangetakiwa kuwa ni, hawa ndio wangetakiwa wakuwe ni watu ambao wanajua kila kitu kuhusiana na unabii, lakini hawakujua. Sasa sikiliza, wakati Yesu anazaliwa, unajua mimi hapo kuna mchezo wa mbele na mimi siwafurahii. Sasa hata mnatakiwa mtenganishwe kabisa, wengine wakuwe mbali mbali, kila mtu ile muweze mfuatilie. Sasa inasema hivi, malaika alizuru nchi kuona ambao wanajiandaa kumlaki Yesu, lakini hakuweza kuona ishara yoyote ya matazamio. Yaani wakati malaika alishuka duniani kuangalia kama angalau kuna mmoja katika Wayahudi wanaomtazamia ama kumlaki Kristo, akaangalia ishara ya mtazamio, hakuna hata mmoja aliyekuwa ako tayari, ndugu zangu. Sasa anasema hakuona ishara yoyote ya kumlaki Kristo wakati alikuwa karibu kuzaliwa, hakuona. Sio ni tatizo kabisa, hiyo ni mbaya. Na hata wakati huu wa leo, malaika ujue ya kwamba wakati Kristo ako karibu kurudi, ataweza kutuma kwanza malaika akuja atembee katika dunia, azuru, angalie angalau kama kuna mtu ambaye anaweza mwenye amejiweka tayari kumlaki Kristo atakaporudi mara ya pili. Anasema hivi, hakusikia sauti yoyote ya sifa na shangwe kuonyesha kwamba wakati wa kuja kwa Masihi umefika. Malaika alizunguka kwa madai, alizunguka zunguka kwa muda juu ya mji mteule na hekalu, mahali ambapo uwepo wa uungu ulidhihirishwa kwa vizazi vingi. Lakini hata hapa kulikuwa na kutokujali kule kule. Malaika alizuru mji wa Yerusalemu na maeneo yake aangalie angalau, maana kule ndiyo Yerusalemu ambapo Yesu aliweza kuzaliwa. Sasa malaika aliyetumwa alikuja kuzunguka katika Yerusalemu na mji yake, angalau aone kama kuna mtu ambaye anaweza kujua ya kwamba Mesia ako karibu kufanya nini? Ako karibu kuzaliwa. Lakini hakuna dalili yoyote ya kumlaki Masihi katika Yerusalemu. Akaenda katika hekalu. Mnakumbuka kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika hekalu?
Makuhani walikuwa wanafanya mahuduma kule, maana walikuwa wanajua ya kwamba katika hekalu ndipo kuna uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na uungu ndani ya nini? Kulikuwa na uungu ndani ya hekalu. Lakini wakati malaika alizuru hekalu, akaangalia tena makuhani wamekaa kutokujali, hawana habari ya kuzaa kwa Masihi. Yaani kulikuwa na kutokujali wapi? Kule kule pia. Makuhani katika majivuno na kiburi. Nimewaambia kwamba kitu ambacho kinatenganisha makuhani, viongozi, wainjilisti, wahubiri, wachungaji ni kiburi, majivuno. Wanajivuna, wanajua kwamba kwa sababu wanasikilizwa na watu, kwa sababu wanashika microphone, kwa sababu wanakuwa exalted, wanaenda kukuwa na majivuno mpaka wanakosa hata kukemea dhambi, wanakosa hata kujihubiria wenyewe. Maana unatakiwa ndio uhubiriwe wengine, unatakiwa pia kujihubiria mwenyewe kwanza. Unaposimama katika mimbari, unaposimama kuhutubia watu, unatakiwa kwanza kujihutubia wewe mwenyewe. Unachohubiri hapa mbele unafanya? Je, unachofanya wewe mwenyewe unatenda ama hautendi? Hebu kimbia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu enda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nafikiri ama ni Warumi. Hebu enda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:21. Tuangalie kama inasema kila ambacho nakusudia. Unatakiwa unapohutubia watu, unatakiwa pia kujihutubia mwenyewe. Unatakiwa usikuwa unajivunia ya kwamba unasikilizwa na watu. Usifurahie kwa sababu unasikilizwa na watu. Furahia kwa sababu unaleta watu kwa Kristo. Furahia kwa sababu unaleta sifa kwa nani? Kwa Kristo. Unaleta watu ambao wamekengeuka kwa Kristo. Soma, inasema nini?
Haijafika 21.
Haya, wacha nafikiri ni Warumi basi. Hebu enda katika kitabu cha Warumi. Ni Warumi. Ni Warumi 2:20 na unaweza anza hata katika 10 na ngapi? Wewe katika, hebu soma katika nini? Hapo katika 17. Alafu tuweze kuendelea katika muda ambaye umebakia, maana naona muda unayoyoma kweli kweli. Soma Warumi 2 aya yake ni ya 17.
Nasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi
Inasemaje? Lakini wewe ukiwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika nani?
na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu,
Ndiyo,
na kuyajua mapenzi yake
na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora,
na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati
nawe umeelimishwa katika Torati
na kujua hakika ya kuwa wewe
na kujua hakika ya kuwa wewe,
mwenyewe u kiongozi
anasema na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi
wa vipofu,
wa vipofu.
mwanga wao
Mwanga wao,
walio gizani,
anasema mwanga wao walio gizani,
mkufunzi wa wajinga,
mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto.
mwalimu wa watoto wachanga,
Anasema mwalimu wa watoto wachanga,
mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Basi wewe umfundishaye mwingine,
Nataka usikilize vizuri, unisikilize vizuri ndugu yangu na dada yangu katika siku ya leo. Mungu anakunenea hivi, basi wewe umfundishe mwingine.
ujifundishi mwenyewe.
Anakuuliza, je, wewe kwanza ujifundishi mwenyewe?
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe,
Anasema wewe uhubiriae kwanza ya kwamba mtu asiibe, wewe mwenyewe.
waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini,
Wewe usemaye ya kwamba mtu asizini, anakuuliza wewe unazini mwenyewe?
asizini mwenyewe.
Wewe uchukiae sanamu, wewe ndio unateka mahekalu?
Wewe
Ujisifue, wewe ujisifue katika Torati, wavunja nini?
usifuye, wamvunjia Mungu heshima.
Wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati.
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa
Anasema kwa kuwa jina la Mungu linatukanwa kwa mataifa kwa ajili yenu,
kwa ajili yenu, kama ilivyo.
kama ilivyoandikwa. Kwa mfano, wacha niwaambie, hamjaisikia kwamba watu wanapohubiri watu wanasema hata afadhali sisi. Unapoenda kushika microphone anasema hao wachungaji Yani wameharibu sifa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale matendo wanayoyafanya hayaendani na injili wanayoyapeleka hata siku moja. Kwa sababu utakuta ya kwamba mtu anahubiri, anaweka crusade, lakini yeye ni mzinzi ajabu, hata anazini mpaka na watu wa mataifa wenyewe. Sasa watu wa mataifa wanapokuona umesimama, wanasema hata afadhali sisi, hata afadhali sisi wenye hatuendi kanisani. Wanafanya watu wasonge mbali na Kristo badala wakuje karibu na nani? Badala wakuje karibu na Kristo. Viongozi vipofu ambao wanaongoza watu ambao ni vipofu, tumepata kwamba ni walimu wa wajinga, si ndio? Sasa hawa wanaosimama hapa mbele, tunatakiwa pia sisi kujihoji wenyewe. Tunatakiwa tunachohubiri tusihubiri tu kwa neno, lakini tuhubiri mpaka na kwa nini? Mpaka pia kwa vitendo. Tusikuwe ni watu ambao wataweza tunafanya neno la Mungu liweze kutukanwa pia kule nje. Yaani unapokuwa hata umefunga kazi yako, umekuja katika Sabato, lakini wanasema kwamba hata afadhali angekuwa na sisi. Juu hata yale mambo ambayo anafanya hayaendani na kile ambacho ana profess kwamba yeye ni Mkristo. Anapofunga kazi anasema hata anapoteza muda bure. Yeye anatakiwa kujihoji kwanza. Yaani afadhali sisi ambao hatuendi Sabato, lakini at least matendo yetu iko afadhali kuliko yao. Yaani tunafanya neno la Mwenyezi Mungu linatukanwa kwa mataifa. Sasa sikiliza, wakati Kristo alikuwa karibu kuzaliwa, tunapata makuhani walikuwa wanajiletea majivuno, wanasema kwamba wanajua ya kwamba wao ndio wanasikilizwa, na ndio Mungu hakuwatumia tena. Na ndio katika enzi zetu Mungu hatumii watu kama wale pia. Anaendelea kusema hivi, katika ikulu za wafalme, katika mikutano ya wanafalsafa. Ukisikia wanafalsafa, theologians, yani hao ndio the intelligence. Ukisikia wanafalsafa wanasema intelligences, yani wenye hekima, watu ambao wanaonekana ni watu wa maarifa katika kijiji, watu wanaonekana ni wenye maarifa katika kanisa. Hao ndio unasikia wanaitwa wanafalsafa. Anasema katika mikutano ya wanafalsafa, katika shule za marabi, mashule ya manabii, yani shule ya marabi hapa ni theology, the theology colleges. Wale ambao wanaenda kusomea theolojia, ile ma colleges wanaofa theolojia ndio mashule za marabi. Sikiliza, wote kwa pamoja hawakujali ukweli wa ajabu ambao ulijaza mbingu yote kwa shangwe na sifa. Hata waliokuwa wanasomea theolojia hawakujua hata neno moja kuhusu kuzaliwa kwa Kristo katika Uyahudi. Hawakujua. Ni kwa nini hawakujua? Na wanajiita marabi, wanajiita walimu, wanajiita ndio viongozi. Kwa nini hawakujua? Ni kwa sababu walitanguliza viburi vyao. Hawangeweza kukemea dhambi, hawangeweza hata kuhubiria watu kuhusu ujio wa Kristo, kuzaliwa kwa Kristo katika Bethlehemu. Anasema hivi kwamba mkombozi wa wanadamu karibu aonekane juu ya nchi. Hawangeweza. Sasa hata siku za leo, wacha niwaambie, tukiwategemea watuambie ya kwamba Kristo ako karibu kurudi, hawawezi wakafanya hayo. Hawawezi wakakuwa walinzi katika siku za leo pia. Hao ndio wanaendeleza biashara zao. Hao ndio wanaendelea kujenga magorofa. Hao ndio wanaendeleza kufanya mambo ambayo yanawafurahisha. Hao ndio wanaongeza mpaka na mabibi. Hao ndio wanaongeza utajiri katika dunia. Unategemea hao watu watakuja kutuambia Kristo ako karibu kurudi? Hao ndio tunategemea watuambie dalili za kurudi kwa Kristo. Ikiwa hawakujua wakati alikuwa anazaliwa, watajua wakati anarudi? Ikiwa hawakuweza kuonyesha hata dalili wakati Masihi alikuwa karibu kuzaliwa katika nchi, sasa hata wakati wa kurudi watatuonyesha? Hakuna siku hata mmoja. Wale ambao wanaonekana tu kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wanaonekana hawajasoma, watu ambao wanaonekana katika vijiji ni kana kwamba wametupa mbao, hao ndio wanatumika na Mwenyezi Mungu kuwaonyesha watu. Hao ndio wanapiga kelele katika mabarabara. Hao ndio wanapiga kelele katika boma kwa boma. Hao ndio wanapiga kelele katika kuhubiri kwamba Kristo ako karibu kurudi. Lakini tukingoja wale wa conference, Tukingoja wale wenye wako katika maofisi, watu ambao wamejitengea mahali ambapo wanapata kakitu, watu ambao wanajitengea kitu ambacho wanasema kwamba ni mapato, yaani wachungaji wa mshahara, hawawezi, haiwezekani. Kristo hawezi akatumia watu kama wale, maana wanatumikia matumbo yao. Yakobo alisema kwamba hawamtumikii Kristo bali nini? Matumbo yao wenyewe. Kwa hivyo hawawezi wakaonyesha hata dalili siku moja ya kufanya nini? Ya kurudi kwa Kristo. Sijui kama nimebakisha dakika ngapi. Naona niko na dakika 4. Niko na dakika 4. Niko na dakika 4 tu. Mimi sitaendelea zaidi ya hapo kutoa mafungu, ila tu ningependa niweze kusoma moja hapa alafu tuweze kutamatisha, maana mambo ni mengi ndugu zangu, ila sasa muda naye inakuwa ni chache sana, na ndio maana bado nasisitiza, tafadhalini ndugu zangu, ingewezekana hata tuweze kufika kanisani saa 1:30, tungeanza hata saa 2:30, si ni kweli ama haiwezekani? Maana hapo mbele kuna lesson imepita yenye haijafanyiwa kitu. Amdhani ya kwamba Mungu atadai katika mikono yetu. Najua kuna vitu ambavyo tungekuwa tumezifanya ama tumejifundisha ambayo hatujajifundisha kwa sababu ya kuja kama tumechelewa, si ndio? Isikuwe kwamba ni sisi wana matengenezo ndio tunaendelea kuchelewa. Ina maana pia hata tunapojiandaa kumlaki Kristo tena atakaporudi mara ya pili bado tutachelewa. Unaona, itakuwa inaleta picha si nzuri na itakuwa ni hasara kwetu, maana tunapo watu lakini tunajipoteza wenyewe, tunapoteza nafsi zetu wenyewe. So tujaribu sana ndugu zanguni, maana mafundisho ni mengi, ila masaa ndio machache. Maana pia unaona tunaingia katika kipindi kingine, alafu tuingie katika kipindi kingine, ni mpangilio ya vipindi ambavyo viko mbele yetu. Sasa katika kitabu cha Pambano Kuu ni 316 paragraph 1, 316 paragraph 1, 316 paragraph 1 inasema hivi katika The Great Controversy, Pambano Kuu, inasema walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari ya kuja Mwokozi na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kwamba yu karibu, wa kwanza kuonya watu. Sikiza vizuri, anasema hivi, walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuonya watu ili wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwake. Yaani wangekuwa wa kwanza kwa kila jambo, kwa kuonya watu, kwa kuambia watu wako karibu, na kwa kuwatangazia watu imetimia wakati wa kuzaliwa kwa nani? Masihi. Lakini walifanya hivyo? Hawakufanya hivyo ndugu zanguni. Na hivyo tukiangalia katika sasa leo, hawawezi pia wakafanya ile kazi yenye hawakufanya wakati ule. Anasema hivi, lakini walikuwa wanastarehe. Sasa sikiliza, saa hii wanastarehe hawastarehe? Saa hii wanastarehe hawastarehe? Wanafanya anasa hawafanyi anasa? Watu wanaendelea kujiongezea mabibi, watu wanaendelea kujiongezea taji, watu wanaendelea kujiongezea mali, watu wanaendelea kujiongezea utajiri, wanaendelea kujenga magorofa. Badala ya waambie watu ya kwamba dalili zimeonyeshwa, sasa hivi karibuni Sunday law itaweza kupitishwa. Watu hawajahubiriwa, watu hawajafikishiwa ujumbe. Wajumbe ambao wanajiita ya kwamba ni wajumbe, ni wajumbe ambao hawana ujumbe. Ni ukweli, imefika masaa ambayo tunatakiwa kuambiana ukweli bwana. Pia wao wanaokemea watu ambao wameshindwa kukemea watu pia wanatakiwa kuwakemea, si ni kweli? Sasa watu ambao wamekataa kukemea watu, watu wenye wameshindwa kukemea watu tunatakiwa kuwakemea sisi. Alafu sasa uambie Robert, enda wakemee, uanze kuona ati ni kana kwamba we hujui kitu. Mungu akikuteua hawezi akaonyesha dalili yote ya kufanya nini? Kushindwa kwako. Atakupatia ujumbe na kuambia kwamba usizuie hata neno moja, kama alivyomwambia Yeremia. Alimwambia usizuie hata neno moja, waambie hao watu uovu wanaofanya katika hekalu.
Waambie watu ambao wanaendelea kujifanyia utajiri katika dunia hii, wanaendelea kujinunulia magari mingi mingi hapa katika dunia, magari kubwa kubwa, wakijipiga kifua ya kwamba wao ndio wanajua. Yaani wanaona kana kwamba hao wenyewe wasipohubiri, wanasema kwamba wao ndio wanategemea kufanya nini? Kuhubiri ujumbe. Sasa tusiwategemee watu kama wale. Watu kama wale wakati wa zamani hawakuweza kutegemea na watu kuonyesha jinsi ambavyo Masihi alikuwa karibu kuzaliwa. Jinsi tena katika dunia ya leo watu ambao tunatakiwa kuwategemea ndio sasa hawaambiliki, hawasemeki. Watu ambao wako blind, wamesonga katika kumtumikia Kristo, sasa wanatumikia mali zao. Ni shida kubwa hiyo. Walinzi wasiokuwa na ulinzi, wajumbe wasiokuwa na nini? Ujumbe. Sasa anasema hivi, lakini walikuwa wanastarehe wakiota amani na usalama, wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Watu wamesinzia katika dhambi, lakini watu wanaendelea kujistarehesha, watu wanaendelea kujifurahisha, watu wanaendelea kuogelea katika Mombasa, wanaenda vacation badala waende kwa ubiri, wanaenda vacation, wanatumia mali zao katika kujifurahisha nafsi zao wenyewe, badala watumia mali zao katika kuhubiri Injili kwa wale ambao hawajafikiwa. Watu wanakufa katika njaa hawana neno la Mwenyezi Mungu, wako njaa kwa neno la Mungu, lakini wa kuwahubiria hawako. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la dhamani. Anasema hakuna nini? Hakuna tunda la nini? Hakuna tunda la dhamani kwao. Sasa ndivyo kanisa ilivyo katika siku za leo. Sasa inaonekana kama mtu usiofanyaje? Mti ambao hauzai. Sasa wacha nitoe fungu moja alafu tuombe tubishe vipindi vingine. Sitaki nikule vipindi vingine kwa sababu ya masaa kuisha. Ingawache kulikuwa na mambo mingi tu ambayo tungependa sana tungeweza kuweza kukava. Sasa hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana. Si Yohana bali ni Mathayo. Mathayo, mtumishi, Mathayo 3:20. Mathayo 3:20 nasemaje? Mathayo 3 aya yake ni 20 ama 10 vizuri itakuwa vizuri.
Ijafika 20.
Inasemaje?
Inasema,
3:10.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina,
Anasema hivi katika kitabu cha Mathayo 3:20. Anasema shoka imefanya nini?
limewekwa mashina.
Anasema shoka imekwisha kuwekwa penye mashina.
Ya miti. Basi kila mti
Basi kila mti usiofanyaje?
Usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa wapi?
Motoni.
Inakatwa na kutupwa motoni. Ujua kwamba tayari shoka limewekwa. Sasa wale ambao hawazai watakatwa, tayari washafanya nini? Washakatwa na wengine washateuliwa. Sasa unatakiwa kuangalia ni wewe ndiye unayeng'olewa ama ni wewe ndiye unayeteuliwa. Hiyo ni swali ambayo unatakiwa kujiuliza, maana kundi ni mawili, wanaokatwa na wanaofanya nini? Wanaoteuliwa. So Mungu aweze kuwabariki na tuweze kutafuta sehemu tupiga magoti tunapobisha vipindi vingine. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunasema asanti, maana somo la kwanza limeweza kupita na umeweza kufundisha mambo mengi kuhusiana tunatakiwa kuziada kwa kuhubiria watu, na tunakuwa kule nje kuna roho ambazo zinakufa njaa kwa kukosa chakula. Tunatakiwa kupeleka ujumbe wa ukweli wa sasa, ujumbe ambao wajumbe wa sasa wamekataa kuupeleka. Utusaidie tunapojiandaa, Mungu wetu, tusaidie nguvu, tujalie tuweze kuendelea katika kufanya kazi yako. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea katika vipindi. Utujalie tuweze kuwa na mafanikio katika siku ya leo, katika kupeleka ujumbe, katika kujihubiria wenyewe, katika hata kuwahubiria wale ambao hawajaweza kuhubiriwa.
Maana hiyo ndio kazi ambayo umeweza kutuchagua tuweze kuwapeleka. Tunajua ya kwamba sisi ni watu ambao ni wanyonge, watu ambao wanaonekana ni kana kwamba tunaonekana kana kwamba hatuna dhamani katika dunia, lakini tunajua kwamba unapoingia katika ndani yetu, tunajua kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa namna ambavyo hatutaweza hata kujua wenyewe, maana wewe utakuwa unafanya kazi kupitia ndani yetu. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea kufanya jitihada hii, utusaidie tunapoendelea kumpinga kila mishale zitokazo kwa yule mwovu, na zaidi ya mno uweze kutuzingire kila upande pamoja na utuzingire kila upande tunapoendelea kujifundisha haya yote, maana tunajua kwamba shetani pia halali, anaendelea kujitafutia mawakala, anaendelea kujitafutia watu ambao wataweza kupinga na kuharibu kazi hii ya Injili ili isiweze kupeperusha hii Injili ambayo wengi wameukataa. Tunapoendelea kuingia katika vipindi vingine, tunasema kwamba uweze kutamalaki hadi tutakapofika jioni. Ndilo ombi letu katika jina safi la mwanao Yesu Kristo mpendwa, katika jina hilo tumeomba.
Amen.
15 minutes, alafu turudi